Andaliwa eneo la Ndabibi, Naivasha, ikiongozwa naye kinara wa chama cha Safina Jimmy Wanjigi na aliyekuwa mjumbe wa Ndaragwa Jeremiah Kioni miongoni mwa viongozi wengine, ilitibuliwa na maafisa wa usalama kwa kutotimiza masharti ya kiusalama. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na taarifa hiyo.
Mapema Jumapili, eneo la Central kijijini Ndabibi, Naivasha. Maafisa wa usalama wa Naivasha wakiongozwa naye DCC wa eneo hilo Mutua Kisilu wakiwa ange kusitisha hafla ya maombi iliyotazamiwa kuendeshwa hapa. Kila gari na abiria wake wakikaguliwa kikamilifu, huku wengine wakitiwa mbaroni kwa tuhuma za kuendesha mkutano wa hadhara pasi na barua.
Tulikuwa tunaenda mkutano, sasa tukasikia sasa ni aje.
Tumekataza kupita.
Mwendo wa saa 8 alasiri, viongozi watarajiwa wakiwapiga chenga maafisa hawa kwa kutumia ndege iliyotua eneo la Central. Kutua huko kukikaribishwa na vitoa machozi na kukaripiana vikali baina ya DCC wa Naivasha na viongozi hao.
We have come for prayers, thanksgiving prayers. We have come for a church service. Why are they tear gassing us? Why are they tear gassing us?
You are the one ordering them to go to the other side so that they can go and tear gas.
Why?
No, why are you tear gassing us? That's the question.
What have we done wrong?
Bwana Kisilu akikaidi ombi lao la mkusanyiko wote wa hadhara eneo hilo kwa kile alichotaja kuwa ukiukaji wa taratibu za usalama.
Can we pray here?
No, I'm asking you.
I'm asking you a question.
Why would you want to pray here?
No, why not?
Why not? Then
Pray, I didn't know.
You have been denied. You cannot limit our rights to being limited to worship.
Mwende mkafanyia kanisani, hakuna mkutano hapa.
Tunaenda kwa hawa.
Mkutano yote ambayo ni ya serikali, Mkutano yote ambayo ni ya serikali, mnajua njia ya kufanya mkutano ya serikali.
Hakuna mkutano.
Hata macho yako inalia machozi.
Kwa heshima yake asiseme hakuona barua.
Baadaye viongozi hao walilazimika kugura tena wakitumia ndege na kuacha wananchi kwa njia panda, huku ikisadikika kuwa baadhi ya waliofika humu kuhudhuria walitoka katika kaunti ya Kiambu. Ikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo la Ndabibi, Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.